Wewe Alex, hiyo ni barua yako ya wito wa serikali. Nimekupeleka dawati. Wewe mwanaume mjinga sana wewe. Unachokijua wewe ni kutia mimba watoto wa watu na kuwatelekeza. Kwanza hilo ni kosa kisheria. Sasa nisikilize. Huyu mtoto utampokelea mahakamani, nakwambia Alex. Utampokelea mahakamani na tukitoka mahakamani utaondoka naye moja kwa moja. Mimi siwezi kukaa na mtoto, nishakwambia na mambo mengi na unajua mi ni business woman na vitu vingi vya kimaendeleo.
Nenda ukawaambie waliokupa hii barua uniletee. Nimeisoma, nimeielewa, lakini sina muda wa kwenda kukaa kwenye vikao visivyokuwa na msingi. Mimi nimemaliza, sina la kuongeza tena, na nataka mtoke hapa ofisini kwangu, kwani hili sio eneo la mijadala.
Wewe Alex, kumbe umenisahau. Umesahau mimi kuwa nina kichaa cha dogi. Sasa nisikilize, ukinitibua huyu mtoto kwanza nitamwacha hapo nje mlango wako, nitakuwa siondoki naye. Mjinga wewe, tusibishane nakwambia. Fuatilia wito wa serikali, tutaenda kupima hadi DNA.
Nini? Kumwacha hapa? Hilo haliwezekani Asha. Hii ofisi wanakuja watu wengi sana ninaoheshimiana nao, na sitaki mambo yangu yawe wazi kwa kila mtu. Wewe nenda na Fiona, halafu mimi nitakuja kwenye hiko kikao. Kila kitu tutakijadili huko.
Umekubali, umenywea, umelegea. Ungeendelea kubisha sasa uone ninavyokuonyesha ukichaa.
Mimi nashukuru sana kwa taarifa hiyo Fiona. Ni hatua nzuri sana uliofikia. Jambo la msingi lililosalia hapo ni wewe kuongeza hali kwenye masomo Fiona, na upunguze msongo wa mawazo. Nina imani mama atakusimamia vyema binti yangu. Mimi nashukuru sana Mwalimu Kadasa kwa msaada wako wakati wote ambao nilikuwa kwenye changamoto. Na kuahidi mwalimu, nitarudi katika kiwango changu kama ilivyokuwa awali. Vizuri sana Fiona, mimi nikutakie kila la heri. Asante pia Mwalimu Kadasa kwa wema wako wa kipindi chote. Hakika bila wewe mambo yangekuwa magumu zaidi. Oh, Wifi, kumbe ni wewe. Karibu sana. Habari za siku nyingi na pole sana kwa msiba wa mama.
Mimi sijafuata pole ya mtu ya kinafiki hapa. Wewe mwanamke, ina maana umeshindwa kuwa na uchungu kabisa na mtoto wa mume wako. Fiona kwa mume wako ni kama mwanaye. Ina maana mimi nikifa, mume wako anashindwa kumlea Fiona. Fiona ameniambia mmemkataa kukaa naye kwa kuwa mama amekufa. Hivi we ni binadamu kweli?
Jamani wifi, hebu kwanza tulia. Halafu mbona hayo mambo kwangu mimi ni mageni?
Hakuna mambo mageni hapa. Niondolee unafiki wako. Nimekuja hapa kumfuata huyo mume wako uliotazingwa. Nimemkuta.
Kaka yako bado hajarudi kazini, ila kama akifika nitamwambia kuwa ulikuja. Pole sana kwa usumbufu wifi.
Pole sana wifi. Nani wifi yako? Nisikilize wewe mjalana nati uliyekosa spana. Ni hivi, huyu mume wako akija, mwambie nilikuja kuvunja undugu naye.
Mimi na yeye ukaka na udada basi. Amekufa mama na undugu umekufa. Halafu mnajikuta mna hela, mnalinga, mnajiona mna hela kweli kweli. Ina maana jumba lote hili mlishindwa kumpa chumba kimoja mwanangu Fiona akajimwage naye kwenye jumba la mjombake, jumba lenye mataa kila mahali. Roho mbaya tu imewatawala. Sasa nakwambiaje, mimi naondoka. Ujumbe ufikishe kama nilivyokupa, na ikiwezekana ongeza, usipunguze.
Vizuri sana mwanamke. Tumekamilisha siku yetu ya kwanza na leo ni usiku wa pili. Hata hivyo, umeifanya vyema sana kazi yako. Vumilia mwanamke, mambo mazuri yana gharama zake. Baada ya kumaliza yote haya, utashika ujauzito. Usisahau pia jambo muhimu kuliko yote. Mtoto wako atakapotimiza miaka 10, basi atarudi kwenye asili yake, kwa maana mizimu itakuja kumchukua. Lakini kwa kipindi hiki utakuwa umeshakamilisha mambo yako ya msingi.
Tawile mganga. Ila nikishajifungua malengo yangu nataka nimuue mume wangu. Kwa kuwa nikishakuwa na mtoto wangu itakuwa ni rahisi mimi kurithi mali zake zote. Akifa sasa hivi, kwa kuwa sina mtoto, ndugu zake watanisumbua sana. Lakini hata yule mwanae Fiona sihitaji harisi mali za mume wangu, kwa sababu kwanza ni mtoto wa nje.
Usijali kabisa mwanamama. Moja ya kazi rahisi ni hiyo ya kuua.